Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo Aprili 3, 2023 inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya vituo kwa mabalozi wawili na uteuzi wa balozi mmoja kama ifuatavyo. Kwanza, amempangia Balozi Humphrey Polepole kuiwakilisha Tanzania nchini Cuba. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Polepole alikuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Pili, amemteua Balozi Luteni Jenerali Yacoub Mohamed kuiwakilisha Tanzania katika Falme za Kiarabu. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Mohamed alikuwa balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Tatu, amemteua Iddi Seif Bakari kuwa balozi na kumpangia ubalozi nchini Uturuki. Kabla ya uteuzi huo, Bakari alikuwa konseli mkuu nchini Dubai. Tarehe ya uapisho wa Balozi Bakari itatangazwa hapo baadaye. Ni taarifa hiyo kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Naitwa Anna Mbawala.
Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO Dr. Venance Mwase na mwenyekiti wa Chama cha Wachimbaji wa Madini wa Mkoa wa Dar es Salaam na Pwani DAKOREMA ndugu Josephat Mkombachepa wanawaalika wadau wa sekta ya uchimbaji mdogo kuhudhuria mkutano utakaowakutanisha wachimbaji wadogo wa madini ya viwandani na wenye viwanda, zikiwemo taasisi za fedha, wasambazaji vifaa na wasimamizi wa sheria mbalimbali, pamoja na kushiriki kwenye maonyesho ya bidhaa zitokanazo na madini ya viwandani. Mgeni rasmi ni waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, waziri wa madini. Ni katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere tarehe 5 na 6 mwezi wa 4 mwaka 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kauli mbiu: madini ya viwanda kwa uchumi wetu na mazingira bora.